Ukinyonya kuma ama ukilamba kuma utashikwa na throat cancer. Nunu zingine ziko na harufu sana, mimi hata siwezi lamba. Zingine zinakaa chafu, sina hiyo time mimi, siwezi. Natafuta pesa ama ninang'ang'ana na kulamba nunu. Hizi ndio excuses zenye wanaume huwa wanakuwa nazo when it comes to talking about foreplay, when it comes to talking about romance and sex, when there is a discussion in between man and woman. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi ukiwa sehemu gani katika dunia hii. Shukran sana kwa support yako. I really do appreciate ku like, ku comment, ku subscribe, ku share. It's absolutely free. Na kama ungependa kusupport Mr. Kuni, namba iko hapo kwa bio ama ni description. Utapata namba yangu hapo, na nitakusihi tafadhali, kama hauna vile unaweza tuma M-Pesa, finya hiyo thanks. Kuna thanks hapo chini mahali kuna share, kuna like, kuna comment, kuna ile kitu inafuata imeandikwa thanks. Unaweza ni support na any amount that unaweza ni support nayo, nita appreciate tu sana. So bro, as much as unajaribu kuhepa hii story ya kufanya foreplay, kupatia dem raha, kucheza na ile nunu yake, hiyo ni excuse uko tu nayo. Sitaki kulamba nunu, siwezi lamba hiyo kitu, ni chafu. Ah, hiyo kitu inakuanga inanuka vibaya. It's okay, no problem. Hiyo ni excuse uko nayo, haina shida. But did you know, si lazima uweke ulimi wako pale kwa ile kuma yake ndio feel poa. Si lazima uweke mdomo wako pale kwa ile kiliti yake ama zile lips za nunu ndio ikue ati umelamba hiyo kuma. Kama hutaki kulamba, no problem. Lakini bro, kabla niendelee kukupatia njia ambayo unaweza chezea nayo hiyo nunu yake bila ulimi wako, siku moja usishangae upate mwanamke wako akilambwa, ama demu yako alikuwa ana insist sana, anataka kulambwa, anataka afanyiwe foreplay na utumie ulimi wako, haufanyi, na unaona ametulia tu, hana shughuli, analambwa mahali pengine. Kwa sababu unless yeye mwenyewe ndio hataki. Kuna wale wenye wanakuwa wako resistant, lakini kama ni mtu ako willing, ako free mode, na ukimwangalia kweli huyu ako willing, huyu hata nikimwambia nataka kumlamba ako tayari, ako ready, na wewe ndio una reject, iko msee atamlamba mahali, na usilalamike. Turudi kwa topic. Kuna njia mingi sana yenye unaweza massage ile kuma yake. We ushawahi massage bibi yako, ushawahi massage demu yako ile kuma yake tu, ukacheza tu nayo, ukagusagusa hizo lips za nunu na mkono msafi vizuri mpaka ukaona anamwaga. Si lazima ikuwe unaweka ulimi wako pale, unaweza cheza tu na ile kuma yake pale kando kando na vidole vyako vikiwa soft.
Pale kwa ile lips huku na hii ingine huku, so unazirub hivi ukicheza nayo, unacheza, unarudi kwa ile clit, unacheza cheza nayo hivi, unarudisha, unaingiza kidole ndani, unaizungusha hivi, inaitwa kumassage hiyo nunu yake, unaifanya hivi round, unagusa ile G-spot, unarudi chini, unagusisha round hivyo. Ukigusa hii nunu yake vizuri huku kwa mapaja, kwa makalio, una massage, una concentrate tu hapo, sababu wakati anahisi kuwa ni wewe unamgusa, inamturn on na inamuweka in that mood. Unafanya vidole vyako vinakuwa viko soft, ni kama ulimi, unaelewa? So unamgusa ile clit kigentle, softly, unamgusa kitaratibu in a slow motion way, alafu mkono wako unahakikisha uko na joto ile vizuri. Unaweza tumia hii mafuta ambayo inaitwa sex lubricant, unatumia nayo kugusagusa ile kuma yake, ukimassage, unaingiza kidole huku karibu na mkundu, unacheza na vizuri, unagusa huko kando kando, unacheza na hii kuma yake mpaka mwenyewe anafurahia, hata atamwaga ukiendelea tu kumassage hiyo kuma yake. Unakuja mpaka una massage zile nipples. Si lazima, yani kama hautaki kuweka ulimi wako pale, kuna njia mingi sana ya kuweza kumfanyia foreplay. Foreplay unaweza tumia mbinu tofauti. Kama huwezi tumia mdomo wako pale kwa ile kuma yake, lakini unaweza tumia mdomo wako pale kwa zile nipples zake. Well and good. Sasa itakuwa unaweka nipple yake kwa mdomo wako na hizi vidole zako pale kwa ile kuma yake, unacheza na ile clit, unacheza na zile lips za ile nunu, unavingiza kidole ndani, unagusa vizuri, unacheza nayo vizuri mpaka anafurahia, mpaka hata anamwaga, kwa sababu umempatia raha ambayo alikuwa anatarajia. Unaweza mchange mindset yake kuwa si lazima nikulambe, pia ninaweza tumia my magic hands kucheza cheza na hiyo kuma yako ili uweze kusikia raha, ili uweze kufeel fiti. Lakini ukiweka kwa akili yako eti lazima umpatie raha ya kucheza na kuma yake kwa ulimi, sababu Mr. Kuni alisema lamba, fanya hivi, mpatie ulimi. Sasa hiyo inakufanya unakuwa uko negative sana, unakuwa mresistant sana, alafu inafika point yenyewe hata huwezi dara demu yako, huwezi nini foreplay. Unajua kuna wanadada ambao wanaenjoy sana ukicheza hata na hiyo foreplay. Ukiingia pale ni kufanya kitu inaitwa finishing. But unfortunately wanaume wengine ni kugeuza mwanamke kaa chapati na kuingia. So kama ulikuwa na hii resistant, hii kizungumkuti kwa kichwa chako eti lazima ulambe dem, na wewe umekuwa na ugumu wa ati huwezi lamba kuma yake, nimekupatia option 2. Kuna option 1 na option 2. Since wewe unang'ang'ana na hiyo ni nani alambe kuma, oh, kuma iko na cancer, nitapata throat cancer. Wangapi wamepatwa na throat cancer bila ya kulamba kuma? Wako wengi. Wangapi wamepatwa na cancer tu hivi tu hivi hivi? Wako wengi. Wangapi wamepatwa na HIV bila kudinyana? Ni wengi. So si lazima ikuwe direct contact ndio upate na hiyo throat cancer. Lakini sasa wengine tunasema ni harufu, wengine tunasema ni cancer. Kila mtu ako na excuse yake. Mwingine atasema roho yangu inachafuka. Kila mtu ako na excuse yake, lakini nimekupatia option 2. Sasa hii option 2 usitoroke kwa hii option 2. Mpatie demu yako raha, mpatie utamu aweze kufeel, kuenjoy hii mambo ambayo Mr. Kuni anaongelelea. Don't be stingy kwa pesa. Uko stingy Kwa mapenzi, uko stingy kwa foreplay, uko stingy in everything. Unataka huyo dem akuwe na wewe, akae na wewe aje? Uko stingy in everything, you are just stingy. Unaweza kuwa stingy pesa, but uko unamwaga mapenzi, unamwaga foreplay. At least mpatie moja, hata kama unamnyima moja, na ikiwezekana mpee zote. Lakini kama unafeel ugumu wa kuforeplay kwa mdomo, kulamba kuma, bado uko mgumu kwa kutumia massage mkono wako, bado uko mgumu kwa kuromance, kumfanya akuwe ako wet ndio mdinye, bado uko mgumu kwa pesa, na bado uko mgumu kwa kumfikisha kileleni. Bro, why do you need that woman in your life? What is she getting? What is she benefiting from you? What is she enjoying when she's with you? And then when she walks out or when you meet her with another man, you start complaining, you become violent, and yet you ignored her feelings. Akili kichwani, mtu wangu, piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?